Naam, mtazamaji, tunaendelea katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Baragumu tukiwa bado katika meza ya majadiliano ambapo hapa studio tunao wageni akiwemo Bibi Esther Mzinga ambaye ni mwenyekiti kutoka idara ya wanawake Dayosisi ya Pwani AICT, akiambatana na wakili Anusiata Bulashi ambaye ni mwenyekiti kamati ya maandalizi ya maombi AICT.
Amina. Amina.
Tumewaleta wanamama hawa ikiwa ni mwendelezo kuelekea siku ya wanawake duniani, lakini wao wana jambo lao tofauti ambapo Ijumaa kutakuwa na maombi ya dunia ya wanawake.
Ndio.
Yaani maombi haya yamekuja kwenye tarehe hizi wiki hili kuu la masuala ya wanawake.
Ya wanawake.
Wiki la kwanza la mwezi.
Ehe, kabisa. Na tukiwa tunaelekea hiyo Jumamosi ambayo siku
Ijumaa.
Siku
nasema siku yenu iko tukiwa tunaelekea katika siku ya
ya wanawake,
Ni kweli tarehe 8.
kimataifa ya wanawake ambayo itakuwa tarehe 8. Labda kwa kwanza, kwa mtazamaji anayetusikiza sasa hivi anaposikia maombi ya dunia ya wanawake, yana maana gani ama yana chimbuko gani haya maombi?
Maombi haya ya wanawake chimbuko lake yalianzia huko nchini Marekani na mwanamke Mary Ellen ambaye ndio aliyeanzisha mwanzilishi wa maombi haya. Pakiwepo pia na muungano wa madhehebu Methodoksi, Baptisti pamoja na Wakatoliki, ndio waliokuwa waanzilishi wa maombi haya. Na baada ya maombi haya sasa, kipindi hicho wakati yameanza, ndipo sasa yakaweza kuenea sasa duniani kote. Na hata sasa sisi wenyewe hapa tunao ule umoja wa makanisa ambapo tumeungana, kuna nani wa Katoliki, lakini pia kuna CCT ambao ndio muunganiko wa hayo makanisa yote. Na hata kipindi hiki sasa cha maandalizi huwa kuna mgawanyiko. Kwa mfano kama mwaka huu sisi kanisa la Africa Inland Church Tanzania ndio wenyeji na ndio tunaoratibu maombi haya ya dunia katika mwaka huu.
Sasa kwa hiyo huwa inazunguka katika kufikia uratibu, kila mwaka kunakuwa na kanisa ambalo ndo linakuwa na jukumu hilo.
Kila mwaka kunakuwa na kanisa linaloratibu, na sisi mwaka huu ndio wenyeji.
Sawa sawa. Na labda nini hasa malengo ya maombi haya?
Lengo hasa la maombi haya kwanza ni kuwakusanya wanawake wote kwa pamoja. Na siku kama hii ni siku ambayo tunakuwa na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuyaweka mbele za Mungu.
Yeah.
Kwa mfano, kuna kuombea taifa letu, lakini pia kuna maombi ya familia zetu. Lakini ukiangalia hata sasa hivi mashuleni watoto, sisi kama wanawake ni jukumu letu kwa ajili ya kuombea watoto wetu, kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayotendeka kule mashuleni. Kwa hiyo mama ana sehemu kubwa sana katika taifa na pia katika Tanzania na katika kanisa pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema labda ni maombi ambayo yanalenga kumkumbusha mwanamke wajibu wake.
kumkumbusha mwanamke wajibu wake, lakini pia inasaidia kuwasaidia wanawake waweze kutambua kalama ambazo Mungu amewabariki nazo, na hizo kalama watazitumiaje katika kuendeleza jamii inayotuzunguka.
Sawa sawa.
Na inaweza kutusaidia pia kufahamiana zaidi, kwa sababu tunakutana wanawake wa makanisa mbalimbali chini ya mwamvuli wa Umoja wa Makanisa ya Dar es Salaam wa MAKDA. Tunakutana wanawake wa makanisa mbalimbali na tunafahamiana na kushikamana kwa kushirikiana.
Sawa sawa. Umetaja swala la karama hapo. Labda kwa mwanamke anayetusikiza sasa hivi anasema, ha, nina karama gani mimi ambazo kama mwanamke nimejaliwa? Kwa uchache tu.
Wanawake tunazo karama nyingi. Ukiangalia sasa hivi kuna wanawake mpaka wachungaji, lakini miaka ya nyuma unakuta ilikuwa kwamba kusimama kama mchungaji au maaskofu ilikuwa ni wanaume tu. Lakini sasa hivi ndio maana unaambiwa ni 50 kwa 50. Wanawake nao na sisi tunaweza. Mama, unakuta mama anapambana hata katika masuala ya familia. Mama pia anakuwa yuko mstari wa mbele kupambania familia, lakini pia hata katika kanisa, uongozi, wanawake sisi tuna nafasi kubwa katika kanisa. Angalia hata katika makanisa, asilimia kubwa ukienda makanisa unakuta wengi ni wanawake. Wanaume unakuta ni asilimia chache. Katika watu 100 unaweza ukakuta wanawake ni 70, lakini wanaume ni 30. Kwa hiyo wanawake tunaweza, tunaweza kabisa.
Labda wakili Anusiata hapo tuambie.
Hapa katika kutambua karama za mwanamke, Tunatambua kwamba kila mwanadamu kuna kitu ambacho Mungu amemuumba nacho.
Ndio.
Na mwanamke anaweza akawa na kitu ndani yake lakini asikitoe kwa jamii au asiweze kugundua kwamba mimi nina hiki kitu ambacho Mungu ameniumba. Lakini tukikutana pamoja tukakumbushana kwamba mimi ninakuona wewe Mungu amekubariki hiki, kwa nini hiki usikitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inakuzunguka?
Kwa hiyo ni katika kukumbushana pia. Labda nini hasa inakuwa, sijajua ni kwa mara ngapi sasa hivi tunafanya maombi kama haya, lakini nini hasa mmeona kama imekuwa ni faida, lakini pia imekuwa na matokeo gani kwa jamii zetu?
Kwa sasa tuna kama ni zaidi ya miaka kwenye miaka 50 au 60. Yameanza siku nyingi sana sana.
Na kwa hapa nchini pia?
Kwa hapa nchini.
Okay.
Na tukiangalia hivi karibuni nafikiri tutaenda kuwa na maadhimisho ya miaka 62 ya Umoja wa Makanisa. Na haya nafikiri yatafanyika mwezi wa 4 kipindi cha Pasaka.
Sawa sawa. Nini hasa imekuwa matokeo sasa ya baada ya kufanyika kwa maombi haya ya kidunia ya wanawake au faida zake kwa jamii?
Faida kwa jamii, kwanza wanawake wanapokutana kwa pamoja wanafahamiana, lakini pia na kujua kujifunza mengi kutoka kwa wengine. Kwa mfano unaweza kukuta huyu ni Mkatoliki, huyu ni MCC wa kutoka CCT. Wanapokutana kwa pamoja kuna mambo mbalimbali wanayobadilishana au wanayojifunza. Kuna wengine wanapata na manufaa ya kupata kuwa wajasiriamali ndani humo humo, kwa sababu siku hiyo unakuta kuna wajasiriamali pia. Kwa hiyo mwanamke anaweza akajua mwingine ambaye aliyekaa tu nyumbani atajua kwamba kumbe na mimi napaswa nikiwa kama mama au mwanamke napaswa kujishughulisha.
Okay.
Kwa hiyo na yeye anapotoka pale tayari anakuwa na kitu kingine zaidi.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na faida hizo ambazo mwenyekiti amezungumzia,
Ndio.
nia kubwa yetu ni kushirikiana katika huduma ya kumtumikia Mungu, kwamba kwa umoja wetu sisi wanawake, kwa umoja wetu sisi makanisa mbalimbali, tukishirikiana pamoja katika kumtumikia Mungu, tunakuwa na nguvu zaidi. Lakini pamoja na hivyo kwamba tunafahamiana zaidi. Kufahamiana zaidi, tunafahamiana kwamba kuna mwanamke fulani yuko kwenye kanisa fulani, kuna Mkristo fulani yuko kwenye kanisa fulani, Mungu amembariki kitu fulani ambacho hicho kitu ninaweza kukitumia katika kanisa langu kwa ajili ya kueneza neno la Mungu na watu wakapata ufahamu zaidi.
Yeah. Sawa sawa. Nilikuwa naangalia hapa, mwenyekiti uligusia kwamba kutakuwa pia na masuala ya ujasiriamali ambayo wanawake kule watayashuhudia, lakini katika kujua kuna mambo gani mengine licha ya maombi na huo ujasiriamali, labda ni vitu gani vingine sasa wamama watakao kuja, aidha ni wao wenyewe watavifanya ama watavishuhudia katika maombi yale?
Kwenye maombi ya mwaka huu, kwanza dhumuni kubwa kwamba tutajifunza neno la Mungu, ambapo Askofu George Makwego wa Mennonite atatulisha neno la Mungu, lakini pia tutakuwa na maaskofu mbalimbali na askofu mwenyeji atakuwa Askofu Philip Mafuja. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Mabunge Duniani na spika wetu wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson atakuwepo. Wanawake tutapata nafasi ya kusifu, kuabudu pamoja na kuomba pamoja, kwa sababu kinachokusanyika pale kikubwa zaidi ni maombi kwa ajili ya dunia nzima. Na mwaka huu tunapoenda 2025 kwa taifa letu, kwamba ni muhimu zaidi kwa sababu tutaenda kuombea juu ya uchaguzi, tutaenda kuombea viongozi wetu na nchi yetu pamoja na vizazi vyetu vyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hapa hamjasema yanafanyika wapi?
Maombi haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya tarehe 7 mwezi wa 3.
Kumbe ni hapa karibu tu.
Ni karibu tu hapa. Na nyie pia tunawakaribisha sana kama mwanamke mwenzetu, karibu sana katika siku hiyo ya maombi.
Ndio.
Na tutaanza vipindi vyetu na maandamano ambayo tutaanzia pale Fire. Wanawake wote wataanzia pale, lakini baada ya hapo ibada yetu pale itaanza kwenye saa 3:30
Saa 3:30 katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
vya Mnazi Mmoja.
Sawa sawa. Na ni maombi ambayo mnatarajia yataenda kwa muda gani? Kuanzia saa 3 mpaka muda gani?
Ni kama masaa 4.
Sawa sawa. Nini sasa ingekuwa wito wenu kwa kina mama ambao wanawasikiliza sasa hivi wakisikia kuna maombi ya dunia ya wanawake?
Maombi yetu kwa wanawake wote, kwanza tunawakaribisha. Ni siku ya kipekee na ni siku ambayo ni mara moja tu kwa mwaka. Wanawake wote tunawakaribisha sana waweze kuhudhuria maombi haya yatakayofanyika pale Mnazi Mmoja. Lakini pia kauli mbiu yetu katika maombi haya inatoka katika kitabu cha Zaburi 139 na mstari ule wa 14.
Inasemaje? Labda kwa muhtasari tu inazungumzia nini?
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Kwa hiyo ni jinsi gani mwanamke alivyoumbwa. Kwa hiyo ni wafike pale Mnazi Mmoja wataweza kujifunza vitu vingi zaidi.
Kuna mtu mwingine wakili anataka kusikia, je, kutakuwa na kwaya hivi? Unajua kila mtu ana namna yake ya kufurahia ama kusherehekea anapokuwa kwenye maombi. Mwingine anakuja ndio ana maombi lakini anataka akute na zile kwaya, yani apate ile kumwabudu Mungu katika njia hiyo.
Yes. Tutakuwa na kwaya ambao watatuongoza katika kusifu na kuabudu, lakini pia tutakuwa na kwaya ambao tutashirikiana nao. Hii ni kwaya kutoka pale AICT Chang'ombe, inaitwa Neema Gospel. Watoto wa mjini wanasema wana nikurejeshe. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye Mungu amekupatia nafasi siku hiyo na tunaendelea kuomba uzima, njoo pamoja tukamlilie Mungu aturejeshee vile vitu ambavyo tumevipoteza katika maisha yetu.
Sawa sawa. Basi hapa studioni hatuna la ziada, lakini kama mngekuwa na neno la kumalizia kwa ajili ya kusisitiza zaidi kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 7 tunapofanya haya maombi ya kidunia. Tukianza na mwenyekiti.
Amina, asante. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu maombi haya tunaadhimisha mkoa wa Dar es Salaam. Niwakaribishe wanawake wote wote kabisa. Siku hiyo wote tuhudhurie katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo tutafanya maombi yetu haya. Wanawake wote wanakaribishwa. Na siku hiyo sare yetu ni hii ambayo tumevaa sisi hapa. Kitenge chetu hiki kinapatikana, vipo vitenge vingi sana. Kwa hiyo kila mwanamke tutatamani au amevaa sare yake hii.
Sawa sawa.
Amen.
Wakili.
Natoa wito kwa kila mtu, sana wanawake, lakini hata wababa wanaweza kushirikiana pamoja na sisi. Tuungane pamoja hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 tutaanza na maandamano pale Fire kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuendelea na ibada.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, hapa studio leo kwa muda huu tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na maombi ya dunia ya wanawake ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam tarehe 7 ambao ni Ijumaa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini akianza na maandamano ambayo ataanzia pale Fire pale kituoni pale kuelekea Mnazi Mmoja. Na hapa studioni tulikuwa na Esther Mzinga ambaye ni mwenyekiti wa idara ya wanawake Dayosisi ya Pwani AICT, ambao kanisa hili la AICT mwaka huu ndio limepata fursa ya kuongoza maombi haya, lakini alikuwa pia na wakili Anusiata Bulashi ambaye ni mwenyekiti kamati ya maandalizi ya maombi. Nimependa tu ule mstari ule. Hebu tuseme tena ule mstari ambao unausema
Zaburi ya 139 mstari wa
Mstari wa 14.
mstari wa 4.
14.
Wa 14.
Wa 14. Unaweza tukakupata na kakibwagizo kawimbo. Kuna kawimbo ambako kameandaliwa katika huu mstari.
Hebu weka kidogo. Weka kidogo kabla hatujaondoka. Wiki yetu hii. Kwa hiyo lazima tuutumie
Ni wiki yetu.
Kabisa.
inavyopaswa.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya ajabu, ajabu ya kutisha. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya ajabu, ajabu ya kutisha. Karibuni sana, karibuni sana.
Amen. Nimesikia mpaka kama maombi yanataka kuanzia hapa. Basi mtazamaji, tunafikia mwisho wa mjadala wetu huu. Tulikuwa tukizungumzia maombi ya dunia ya wanawake ambayo yatafanyika Ijumaa tarehe 7, na wanawake wote wanakaribishwa kushiriki maombi yao. Lengo ni kukumbusha kwamba tunasimama. Baada ya muda mfupi tutarejea taarifa yetu ya habari na baadaye tutakutana tena katika meza ya wahariri. Endelea kuwa nasi.